Shika mke wako Judith, mnakuja simama na mke wako. Uzuri wa sherehe ya leo ile ya kwa shida na raha haipo, vinavyo anatumia. Huwa anacheka kwenye sherehe mzee. Bibi mwanamke anakunywa bia, mwanaume hanywi bia. Sasa naambia nyweshaneni, ndio utajua kwamba kuna shida na raha kwenye ndoa. Kutumia usichotumia, ushindi mgeukie. Kata square mita zako baba. Ehe, namna hiyo. Jamani, sasa ni zamu ya kuwapongeza. Tunataka tugonge cheers za mibaraka. Hebu nyosheni vinywaji vyenu nione. Kila mmoja anyoshe kinywaji chake, kila mmoja anyoshe kinywaji chake. Safi. Sasa tutagonga cheers tatu. Usinywe ama usigonge kabla sijakwambia. Ukigonga nitakwambia kunywa. Unakumbuka unatumia hela yako. Labda wewe ambao umekuja bila kuchanga. Nyosha juu tena. Cheers ya kwanza tunawatakia maisha mema maharusi wetu Yoeza pamoja na Zawadi. Bwana awapatie upendo, awapatie amani, furaha na baraka katika ndoa yenu. Jamani, na mwenzako gonga, kunywa, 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 kunywa tena, kunywa tena. Jamani, cheers ya pili maalum kwa ajili ya Wasukuma na Wapare. Hii ni cheers ya familia, ni cheers ya couples, mume na mke. Na kwenye kugonga hii, kama uko na mkeo gonga naye afu munyweshane. Nyosha juu tena, nyosha juu. Bwana azihuishe ndoa za zamani, azipatie amani, upendo, baraka na furaha. Na Wasukuma wawe kitu kimoja, wawaombee maharusi wetu, wawashauri na kuwatunza. 1, 2, 3, gonga chia. Tap. Mnyweshe mwenza wako, maharusi nyweshaneni. Mnyweshe mke wako. Wanangu wengine kunywa mwenyewe koma. Piga kidogo wa enjoy. Usikae. Usikae, kuna balaa linakuja.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako.
Furahia mke wa ujana wako,
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako.
ibarikiwe ujana wako. Sema hali wewe,
Ayoyoyo mwali we, lolololo sweetie we.
siti wewe.
Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie we.
Haya, asante Ibra. Jamani, niseme ama nisiseme? Sijawasikia Wapare na Wasukuma, niseme ama nisiseme? Sema woyo woyo yo na woyo. Jamani, kwa kuwa kwa Wapare hajawahi kutoka rais, tumuombee Yoeza na mke wake baraka za watoto kwa idadi waitakayo. Watokee mainjinia, niambie ehe, madaktari, marubani, maprofesa, mainjinia, nao achomoze shahazadi moja, awe na akili, Bwana mpe uwezo, awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Gonga chia. Njoo tuwasalimie maharusi, njoo tuwasalimie, njoo tugonge nao cheers. Njoo mgonge cheers na maharusi. Twende. Imba naye. Mimi na wewe si wawili tena, ni mwili mmoja. Wewe ni wangu na mimi ni wako, njoo. Aha. Sema tena. Sijasikia. Mungu. Gonga cheers na maharusi wasalimie. Hey.
Mambo yetu hayo. Mambo ya usabatoni.
Cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Hao tena wasema hao na tena
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
sisi sasa tu
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
hao hey, wakasema nini? Wa wa wa, twende.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Haya, twende, chapa mwendo.
Mimi naburudika burudika moyoni, ninaye Yesu wangu, mimi ninaburudika moyoni mwangu. Sijampata anayefanana na Yesu. Mimi naburudika burudika moyoni, ninaye Yesu wangu, mimi ninaburudika moyoni mwangu.
Mimi aha, hapo sasa. Hey!
Sijampata anayefanana na Yesu. Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza?
Wapi upendo, upendo ule wa kwanza?
Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema?
Kwa nini sasa tuwe na utengano kiwa tumeokolewa kwa neema?
Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee?
Tutaketije pamoja na Mungu wa mwana wake wa pekee?
Wapenzi, mbona chuki kati ya waumini?
Wapenzi,
Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliye vitu vyote ni sawa sawa panapo upendo,
aha, naitwa DJ la mbinguni, mbinguni, twende.
hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo. Vitu vyote ni sawa, ni sawa panapo upendo, hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo.
Ni sawa, ni sawa, hata wapi mbinguni, twende.
Vitu vyote ni sawa, ni sawa panapo upendo, hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo.
Ni sawa. Let's go.
Pendo, pendo, upendo, pendo, pendo, upendo, pendo, pendo, upendo, pendo, pendo, upendo.
Pendo, pendo, twende.
Tafuteni upendo kutoka kwake Mungu siku zote salama panapo upendo. Tafuteni upendo kutoka kwake Mungu siku zote salama panapo upendo, panapo upendo nyumbani. Pendo, pendo, upendo.
Hii ni saa ya ndafu.
Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huku chakula kweli duni hawana subira ya kustahimili magumu. Waliketi chini kwa fikra wakawazaje, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu.
Oh.
Je, ni kitu kipi ni cha faida huku chakula kweli duni hawana subira ya kustahimili magumu.
Hapo sasa. Hey.
Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo.
Tunarudi nyuma maharusi, tunarudi namna hii. Njoo mzee wa ndafu namna hiyo, twende tu baba.
Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini.
Aha,
Ni dhahiri si nyumbani kwetu.
njoo tu baba, njoo tu hapa namna hii, mtaalamu wetu huyo.
Wakaandamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu. Kazi tufanye, tufanye ndugu, kwa nguvu
Haya, njooni maharusi wangu,
Kamwe huwezi kuendelea usipoifanya kazi, lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vyema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata.
Ngoja studio. Ngoja studio. Jamani maharusi ni waombe tu muweke, alafu muje kwenye ndafu. Ushindi atalinda hapo. Atalinda hapo. Poleni maharusi wangu. Today is today, it is your day. Na unajua siku hii huwa hairudi eh? Asante. Ngoja. Hiki ni kicheko cha MC, bwana harusi na bibi harusi peke yetu, hatuwashirikishi. Jamani, naomba baba na mama waje, lakini pia nimwombe mama wa bwana harusi na kaka, njoni hapa kwa ajili ya ndafu. Hii ni zawadi kwa wazazi, kwa vijana wao. Ndio maana niliwaambia mapema, bwana harusi huyu mimi namjua. Ukimwambia nitumie 50 chap kwa haraka, uliziulizi. Ukiona hivyo ni mtu mwenye kazi yake. Bibi harusi mtapewa kisu hapo, alafu ndafu ikikatwa mnapaswa kuwepo hapa. Wazazi wa bibi harusi tafadhali karibuni. Maharusi kateni tu sehemu yoyote mnaojisikia hapo kwa pamoja mkishirikiana, kateni tu wap namna hii.
Inua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana. Oh, that's time, say it. Wewe wa ajabu, tunakuadhimisha Bwana.
Safi. Asante maharusi, inatosha. Sasa mpeni mtaalamu yeye akatie vipande vidogo vidogo hapo kwa ajili ya kuvitumia. Na wakati anakata, mimi niwaombe tu mje mpumzike ili tumpe time ya kutosha.
Umestahili Baba, say umestahili Yesu, umestahili Yesu wewe, we Yesu, we Yesu, we Yesu.
Tutapiga kelele hatuachi.
Wazazi wa maharusi watakuja, watapata vipande vya ndafu kwa niaba. Wengine tutaikuta kwenye chakula. Wakati wazazi wanajiandaa, niombe familia bwana harusi zile zawadi zenu muwe nazo. Wafanyakazi wenzake na bwana harusi, zawadi zenu muwe nazo karibu. Mama Kitululu, andaa hayo maisha mapema. Na kama kuna watu hawajaandika kundi la zawadi, Golani sijawaona hapo, sijawaona Dorcas, sijawaona Kaya na familia, sielewi. Muende pale muweke rekodi. Baada ya hapo tunatoa zawadi, tunafinya mpunga, alafu tunasepa, tunatelemka kwenye ngazi prrr, kabla mvua haijaja. Tope likishajaa, mwenye gari na mimi ndo nina thamani. Haya maisha. Sema Golani lami tupu. Mtaalamu amefanya mambo yake very very wonderful. Vizuri kabisa. Baba, wewe umebatizwa? Umebatizwa?
Nani ile ya maji mengi? Umezamishwa? Meza ya Bwana unakula? We. Uhakika? Sawa. Acheni tu, huyu Mungu huyu akikupitisha kwenye karibu fulani afu anakuita njoo, unafaa sasa. Kwa sasa bwana harusi naomba uje bwana harusi na